Oh yes, mambo ni vipi mpenzi mfuatiliaji wa TopVibe TZ. Hii ni sehemu nyingine kwa na Mr. John ndani ya TopVibe TZ. Ni kama kawaida yangu kudondoshia zile update kali zinazotrend kwenye mitandao na sehemu mbalimbali duniani. Kwa siku ya leo tunaenda na hii inamhusu Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameweza kung'ara katika jarida la Billboard. Tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kiasi gani anazidi kufanya vizuri na anazidi kutengeneza pesa kupitia mziki, kwa sababu hadi kufikia hatua ya kung'ara katika kwenye chati ya Billboard ni hatua kubwa katika mziki. Hatua hiyo aliyopiga ni kubwa na watu wengi wameweza kumweka kipaumbele kama mtu wa kuchukuliwa mfano, kwa sababu kupitia issue nzima ya meneja wa YouTube Music Trends Kelvin Menani alisimamia uchambuzi wa data za chati za mziki za YouTube. Amesema wasanii wa magharibi wanaweza kujifunza kutoka kwa wasanii wa Kiafrika, haswa wale wanaofanikiwa kimataifa. Ameeleza anavutiwa sana na mbinu pamoja na ubunifu anaotumia msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz kwenye chaneli yake ya YouTube, na sehemu mojawapo tu ya mkakati wa ujasiriamali unaojumuisha kituo cha redio FM na TV pamoja na usimamizi wake katika kampuni yake ya WCB. Kelvin Menani ameendelea kudadavua ukubwa wa Diamond Platnumz katika upande wa YouTube na amesema kwamba ukubwa wa Diamond kwenye YouTube ni wa kustajabisha, kwani ana subscriber milioni 3.6 na zaidi ya viewers milioni 980, huku asilimia 80 ya watazamaji wakitoka nje ya Tanzania tangu Mei 1, 2019 hadi Mei 1, 2020. Aidha, Menani amesema kimataifa Diamond anatazamwa zaidi na watu kutoka Kenya ikifuatwa Tanzania na Marekani. Billboard imeeleza kuwa msimamizi huyu wa YouTube Trending alishangazwa kukuta Diamond ameweka zaidi ya video 600 kwenye YouTube channel yake. Hii tunaona kabisa ni kwamba jinsi gani inamuonesha Diamond Platnumz ni mpambanaji na ni mtu ambaye anafanya kazi sana, kwa sababu msanii kuweka video 600 kwenye YouTube channel yake ni kitu kikubwa na ni step kubwa. Tunaona kabisa kwamba wasanii wengi sio wabunifu, lakini kwa upande wa Diamond tumeona kabisa kwamba ni mbunifu, kwa sababu kikubwa ni kwamba kwa mfano tukiangalia ngoma yake ya Jeje, ni ngoma ambayo imefanya poa sana, lakini Diamond Platnumz ameweza kuitoa katika fashion tofauti tofauti. Fashion ya kwanza aliweza kuitoa video, akafuata na lyrics, akafuata animation. Tumeona kabisa kwamba huu ni ubunifu wa hali ya juu, kwa sababu tumeona kabisa kwamba anatumia akili kubwa katika kupromote kazi zake, kwa sababu tumeona ni ngoma moja, lakini katika ubunifu ambao ameweza kutumia ameweza kupata wafuasi tofauti tofauti kutazama ngoma hiyo, kwa sababu ameweza kufanya vitu vingi vya kutengeneza mziki wake na kufanya mziki wake kusikilizwa na watu wengi kupitia ubunifu wake anaweza kufanya Diamond Platnumz. Lakini kikubwa ni kwamba amekuwa ni msanii mwenye chachu ya maendeleo, kwa sababu ameweza kuwekeza katika sehemu kubwa sana ya kutengeneza pesa, kwa sababu amewekeza katika kituo cha redio pamoja na TV Wasafi FM na Wasafi TV. Lakini isitoshe licha ya kuwekeza hapo pia ni mmiliki wa kampuni kubwa kabisa ya muziki ya WCB. Tumeona kabisa kwamba ana vipaji anavikuza na ana baadhi ya wasanii wengi tu ameweza kuwakuza kimuziki na kufika mbali, kwa sababu tunaona kabisa msanii kama Harmonize ameweza kutokea WCB na ni msanii ambaye anafanya poa sana kwenye industry ya muziki, kwa sababu WCB ilifanya kazi kubwa sana kumtengeneza Harmonize na akawa Harmonize kweli kweli, kwa sababu Harmonize amekuwa ni msanii mkubwa na anamiliki lebo yake, na vile vile anazidi kufanya poa, kwa sababu tunaona kabisa ngoma zake zina trendi na katika upande wa YouTube zinafanya poa poa sana. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz amezidi kung'ara, kwa sababu tunaona kabisa kwamba ameweza kuingia hadi kwenye Billboard chart na ameweza kuwa kama ni msanii bora wa Afrika ambaye watu wengi wanaweza kuchukulia mfano kutoka kwake. Asanteni sana wapenzi wafuatiliaji wa TopVibe TZ. Jukumu lako ni moja tu, ni kubonyeza button nyekundu kwa chini iliyoandikwa subscribe, na kisha utasubiri kidogo kubonyeza kengele ili kuwa notified na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu za TopVibe TZ. Asanteni sana kwa nyinyi mnaendelea kwa wanafamilia wa TopVibe TZ. Bye bye. Langu jina ni Mr. John ndani ya TopVibe TZ.